Nazidi kusonga mbele na sehemu yetu ya pili ya simulizi hii nzuri inaitwa Ni Kweli Inauma. Imeandikwa na mtunzi Edgar Mbogo, utakayempata kwa 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tunamwona Damian ameitwa na kaka mkuu Danieli. Alikuwa anaulizwa kwamba ameanza kutongoza mwanafunzi wa form 4 ambaye ni Shifat. Damian alikuwa anajiuliza tu taarifa hizo alikuwa amepeleka nani, wakati jana walikuwa wanazungumza kama utani tu. Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya pili. Ni kujuza kwamba simulizi hii kuanzia mwanzo hadi mwisho kabisa unaweza kupata kwenye application ya SMX app, ambayo hii unaweza kuipakua kwenye Google Play Store. Alafu kaenjoy mwendelezo wa simulizi hii ya Ni Kweli Inauma pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo unaziona hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Hapo sasa kilipita kimya kifupi kikiwa kinafuatiwa na kicheko cha chini tu. Yaani wewe pamoja na Jofu wote akili zenu zinaendana tu. Alizungumza vile Daniel na alikuwa anaondoka zake, kwa maana kwamba aliamua kuachana na story hizo. Aliona kwamba ni jambo la utani tu, kitu ambacho hakikuwa kama vile ambavyo alikuwa anadhania. Maana mida ya kazi za jioni Damian alipokutana na Jofu akamlalamikia kweli kweli. Alafu brother Jofu, ni kwa nini sasa unaenda kumwambia Shifat tulivyokuwa tunazungumza mimi na wewe jana? Alizungumza vile Damian. Kwani ameenda kushtaki kwa nani? Aliuliza vile Jofu kwa sauti iliyojaa shauku hivi. Si ameenda kumwambia brother Dani kwamba mimi namtongoza? Alizungumza vile Damian. Sasa naye anaenda kusemelea kitu gani sasa? Kwani kupendwa na mtu ni tatizo jamani? Alizungumza vile Jofu kama vile alikuwa anamlaumu sana Shifat kwa kitendo ambacho alikuwa amekifanya. Lakini si ulisema kwamba huwa hataki kabisa hayo mambo? Aliuliza vile Damian. Ndio, hata kama hataki, lakini wewe si unampenda sasa? Ama kwa kuwa amesema hivyo ndo humpendi tena? Aliuliza vile Jofu kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utani na huku alikuwa anamtazama tu Damian. Kwani unadhani mimi nitaacha kumpenda kwa ajili hiyo? Alijibu vile Damian pasipo kujua kwamba akili ya Jofu ilikuwa imelenga kitu gani. Na kumbe basi mida ya darasa la jioni ya mida ya stadi, Jofu alienda kukaa karibu pale ambapo alikuwa amekaa Shifat. Alianza kujisomea na huku alikuwa anauliza kile ambacho alikuwa anaona kwamba kilikuwa kinamchanganya, maana Shifat alikuwa ni mkali kweli kweli kwenye masomo. Zikiwa zimebakia dakika chache kuisha kwa muda ule wa masomo, ndipo sasa Jofu alipoanza kueleza jambo lake. Hivi ni kweli kabisa Shifat ulienda kulalamika mpaka kwa Dani ile ishu ya dogo niliyokuwa nazungumza nawe jana? Aliuliza pale Jofu kwa namna ya utani hivi. Hivi Jofu, hata kama ni kutongozwa, ndo na mtoto kama yule kweli? Si dharau kabisa hivyo jamani au? Alizungumza pale Shifat kwa sauti ambayo alikuwa anaonyesha alikuwa analalamika hivi. Lakini anasema kwamba hata kama mmemsemea lakini bado nakupenda tu. Na hawezi kuacha kukupenda. Alizungumza pale Jofu kwa sauti ambayo ukiisikiliza vizuri ungehisi labda pengine alikuwa anazungumza kama utani, japo kauli ile ilimshtua kweli kweli Shifat. We, yani ndivyo ambavyo amezungumza yule mtoto? Yani hata niogope mimi nilivyo mkubwa hivi kwake anazungumza zungumza tu? Aliuliza vile Shifat, na wakati ule kengele ya kutoka darasani ilisikika na wanafunzi walitoka kuelekea mabwenini. Shifat akiwa anatembea kuelekea bwenini akiwa ameongozana na wanafunzi wenzake wa kike, japo wengine walikuwa wanasindikizwa tu na wavulana ambao ni wapenzi wao, lakini pia Shifat aliweza kuwa na wanafunzi wenzake wa kike ambao hawa walikuwa wamekaa kwenye mipenyo ya majengo ya pale shuleni pamoja na wavulana. Walikuwa katika mikao mbalimbali iliyokuwa na ashiria mahaba mazito, maana wapo waliokuwa wamekumbatiana, wapo waliokuwa wanabusiana na kubadilishana mate, lakini pia wapo waliokuwa wanasubiri watu wamalizike kupita kusudi wanyandone kabisa kile kimoja cha fasta fasta ambacho mara zote hufanyika kwa mtindo mmoja tu wa kuchuma mboga, kama sio tembele basi mchicha. Ukweli msichana huyo mrembo Shifat kila ambapo alikuwa anaona matukio kama yale, alikuwa anahisi kinachoenda kutokea ni kitu gani. Basi alikuwa anajikuta mwili wote unamsisimka na kuona kama kulikuwa na kijidudu fulani hivi kilikuwa kinamtekenya kwenye kunde, na ilikuwa inapelekea tamani kitu fulani kiguse kile kikunde na kufanya kama alikuwa anaigusa hivi, na kitu hicho sio kingine ni muhogo. Na alikuwa anatamani kweli kweli kuona kwamba anaguswa kwenye kikunde, na kitu ambacho alikuwa anatamani kimguse ulikuwa ni muhogo, na tena muhogo uliosimama vyema. Lakini sasa Shifat alipokumbuka kuhusu dudu, ikamjia picha ya dudu ya Sulemani ambayo hii haikuwa imetairiwa.
Hapo sasa yakamjia maneno ya wanafunzi wenzake kule Mbezi Dar es Salaam, yani demo mkali alafu anagongwa na jamaa jakata govi. Ukweli maneno hayo ni moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya Shifat asitamani kabisa dudu wala kutamani kabisa mpenzi. Alafu sasa kile kifomwani kinataka kuja kunichezea tu mimi hapa, alizungumza pale Shifat na ukweli alikuwa anaacha ile zoni na kuingia kwenye eneo la mabweni yao. Sio atakata kwa kamekata govi kale. Alikuwa anazidi kuanza vile Shifat na ukweli alikuwa anaingia ndani ya bweni. Wengoja tu nitaenda kumaliza tena kaka mkuu Daniel. Alikuwa anawaza vile Shufat na ukweli alikuwa anaingia kwenye chumba ambacho alikuwa analala pamoja na rafiki yake Suzan. Mle ndani aliwakuta wanafunzi wengine wawili ambao walikuwa wanaishi nao. Mmoja alikuwa na kidato cha pili, mwingine alikuwa na kidato cha kwanza. Susan alikuwa hajarudi bado kutoka darasani walikokuwa wameenda kujisomea mida hii ya usiku. Yaani hata siamini kabisa eti leo alikuwa anataka tena, alizungumza pale mmoja kati ya wale wanafunzi ambao Shifat aliwakuta pale chumbani. Lakini lesi ilikuwa juzi, ilikuwa ni mngefanya leo ni tatizo jamani, aliuliza vile mwanafunzi mwingine kwa mshangao kweli kweli, akiona kwamba haikuwa na shida kama mwenzake angeenda kumpatia tena mpenzi wake kitumbua na leo. Amezidi bwana, yaani kila baada ya siku tatu anataka tu. Alafu mkifika anafanya chwa tu, anamwaga haraka anaenda zake. Ananiacha mimi nakuja kumalizia kwenye blanketi hapa, alijibu vile yule mwingine. Ndo hapo sasa. Yaani mapochopocho yote yale unayomwandalia lakini hakulizishi kweli, alizungumza vile huyu mwingine, na ukweli alikuwa anacheka kimbia kimbia mwenyewe. Kitu ambacho Shifati alikuwa anajifunza na kugundua kuhusu maisha ya wanafunzi hawa bweni ilikuwa ni kwamba kilikuwa ni kama kijiji kikubwa ambacho kilikuwa kimekusanya watu waliokuwa na tabia mbalimbali. Lakini iliyomshangaza zaidi ni tabia hii ya wanafunzi kuzungumzia mahusiano kama ile watu wazima kabisa, ama ni kama ngono ilikuwa imeruhusiwa kabisa pale shuleni. Lakini yeye hakujali sana. Akaanza kujiandaa tu kwa ajili ya kulala, na kwa kichwani mwake alikuwa amepanga kwamba kesho akamwambia Daniel juu ya kutongozwa kwake na mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Kama kawaida, siku ya pili mida saa 4 hivi, yani mida ya chai, Damian alibeba uji na kisha kumpelekea kakake wa Yadi, yani Daniel. Na wakati wa kunywa huo uji na vipande vya mihogo vya kuchemsha, wakiwa wamekaa kwenye gogo moja kubwa nje ya bweni, ndipo mazungumzo sasa yalipoanza. Hivi Damian, ni kweli kabisa wewe umeamua kumsumbua Shifat? Aliuliza vile Damian kwa sauti tulivu na huku alikuwa anashika kidogo. Ukweli Damian alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia hivyo. Aya. Yaani hapa tayari kabisa ameshamwambia tena, alijisemea vile kimoyomoyo tu Damian, na huku alikuwa anamtazama Daniel kwa jicho la wizi. Alikuwa anahofia kutandikwa konzi ya kushtukizwa hivi. Yaani jana tu si nimetoka kukuambia juu ya hilo, alafu jana hiyo hiyo tena ukamtongoza tena, alizungumza vile Daniel, na huku alikuwa anachota uji kwa kijiko chake na kusogeza mdomoni na kusikilizia moto hivi. Alipoona kwamba umoto wa uji alikuwa na umudu, sasa alisogeza mdomoni na kupiga pafu. Lakini brother, sisi tulikuwa tunazungumza tu na Jofu kama utani, sikuwa namaanisha kwamba ni kweli nataka nikamtongoze Shifat, alizungumza vile Damian kwa kujitetea hivi. Sasa wewe humjui Jofu na ule uchizi wake ule? Aliuliza vile kwa utani Daniel, na huku alikuwa anaendelea tu kunywa uji na mihogo. Lakini mimi nakutahadharisha mdogo wangu, sawa? Usije ukarudia tena, maana kama ataenda kusema kwa mwalimu wa nidhamu, moja kwa moja utakuwa umefukuzwa shule, nakwambia kabisa. Alishauri vile Daniel, na maongezi yote yakaishia hapo. Ongezani ya kwamba kwa onyo lile la Daniel kwamba Damian asingependa tena kushiriki maongezi kama yale na Jofu, lakini haikuwa vile, maana jioni ya siku ile tu wakati wawili wale walikuwa wanaelekea kwenye chakula, walimuona Shifat kwa mbali alikuwa anatembea kwa ule mwendo wake wa jukwani kutokea madarasani kuelekea bwenini. Tunajua tena kilikuwa ni kipindi cha kukaribia mitihani, mara nyingi Shifat wanapenda kujisomea sana mwenyewe. Unaona sasa kile kitu kaka, alizungumza vile Damian, na huku alikuwa anamtazama tu Shifat ambaye huyu alikuwa barabara ya upande wa pili. Ni noma kweli kweli, hebu mcheki kwanza anavyotembea kwa kunata yani. Alisifu vile Jofu na kuwa wote walikuwa wanatazama upande ule, na kwa bahati mbaya ama nzuri Shifat naye sasa alitazama upande ule na macho yao yalikutana kabisa. Hapo ndipo sasa Damian pamoja na Jofu walitoa macho kwa wasiwasi na kujishuku wenyewe. Wakati Shifat alikuwa na tabasamu pana usoni mwake na huku alikuwa anawapungia mkono, na Jofu peke yake ndiye aliyekuwa amepunga mkono ule. Mimi nakwambia Damian, yule demu anakupenda yule, sema wewe ni muoga tu, alizungumza vile Jofu, na huku alikuwa anaendelea tu kumtazama Shifat ambaye sasa alikuwa ameshafika mbali. Ni utani wa aina gani wa bwana? Yaani wanaume wote hawa aje nione mimi tu, alizungumza vile Damian, na huku alikuwa anajishusha kabisa. Wewe ngoja tu, alizungumza vile Jofu na kisha kukatisha maongezi yale Maana tayari walikuwa wameshafika eneo la jikoni ambako wangechukua chakula na kuelekea ukumbini kwa ajili ya kula. Mida ya kujisomea, yani ile mida ya usiku ndiyo mida ambayo kama ilivyokuwa jana tu Jofu alienda kukaa kwenye kiti cha Shifati ambapo alisoma kwa pamoja mpaka mida ya karibu kabisa na mwisho wa darasa. Hivi Shifati, unajua kwamba dogo ameshaanza kuwa chizi kwa ajili yako? Alizungumza pale Jofu Sekamaganga kwa sauti tulivu kabisa iliyokuwa na msisitizo. Lakini Jofu, kwa akili zako kabisa mimi naweza nikakakubali kale katoto kweli? Aliuliza pale Shifati, na kwa alikuwa anamtazama Jofu usoni tu. Hapo ni wewe mwenyewe tu. Kama unamkataa kwa ajili ya udogo wake sawa. Lakini yani nakwambia tu kwamba hakasikii wala akaambiwi kitu juu yako wewe. Kana kupenda vibaya mno yani. Alizungumza pale Jofu kwa msisitizo kabla ya kengele ya darasani haijasikika. Kitu cha kushukuru ni kwamba safari hii hapa kusikika malalamiko yote kutoka kwa Shifati mpaka wanafunga shule na kuelekea makwao pia, ambapo leo ndio wanarudi na sasa ndio wapo hapa njia panda ya shule na Damian anashuhudia Jofu yuko na Shifati. Yani hata sijui ni bebe vipi ile begi jamani, maana ni zito hilo. Alizungumza vile Shifati ambaye huyu alikuwa amesimama karibu na Jofu ambaye huyu alikuwa anatazama huku na huku kumtafuta Damian akiwa na uhakika kwamba lazima atakuwa tayari ameshafika shuleni. Rafiki yako Suzana kwani hajaja leo kukupokea? Aliuliza pale Jofu, na huku alikuwa anaendelea tu kutazama kundi la wanafunzi ambalo hili lilikuwepo pale stendi. Naacha kukaa na mtu wake aje kunipokea mimi kweli? Alizungumza pale Shifati kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Lakini kama Damian atakuwepo hapa sidhani kama ataacha kukusaidia kwa jinsi anavyokupenda wewe. Hawezi kabisa kuacha kuja kukubebea begi lako. Alizungumza pale Jofu ambaye huyu hakuwa na uhakika kabisa na kile ambacho alikuwa anazungumza. Sawa basi tutaona, alizungumza vile Shifati na huku alikuwa anatabasamu kidogo mwenyewe. Sekunde chache baadaye sasa Jofu alimuona Damiani. Alikuwa amesimama pembeni kabisa ya kundi la wanafunzi wenzake, alikuwa anawatazama tu. Hebu muone kwanza anavyokuonea aibu. Amesimama kule anatutazama tu mwenyewe. Alizungumza vile Jofu na huku alikuwa anainua mkono wake kwa ishara ya kumwita Damiani ambaye huyo alikuwa anaonekana kushtuka kidogo. Unaona sasa eh? Ni dogo amechanganyikiwa kabisa. Alizungumza vile Jofu kwa sauti ya chini. Watu walicheka kidogo pasipo Shifati kuzungumza neno, na huku alikuwa anamtazama tu Damiani ambaye huyu alikuwa anatembea kuwafuata wao. Macho yake Damiani alikuwa ameshindwa kabisa kuelekeza kwao kwa jinsi ambavyo alikuwa anajisikia aibu, maana kutoka zianze zile shutuma za utongozaji hakuwahi kabisa kukutana uso kwa uso na Shifati kama leo. Shikamoo braza Jofu, alisalimia vile Damiani na huku alikuwa anashika mshikio wa begi kubwa la Shifati pasipo kuwatazama usoni wawili hawa. Maraba dogo, mambo vipi? Aliitikia vile Jofu na huku alikuwa anachekacheka kama chizi hivi. Poa tu, shikamoo dada Shifati, alisalimia vile Damiani na huku alikuwa anaweka begi begani. Japo salamu hii hutumiwa sana na wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa wale ambao wamewazidi vidato pasipo kuzingatia umri, lakini hutumika mara chache kweli kweli, hasa kipindi kama hiki cha kufungua shule. Maraba Damiani, kumbe una heshima sana eh? Alizungumza vile Shifati na Damiani sasa aliyekosa ujasiri wa kujibu lolote alianza kutembea kuelekea shuleni na huku Shifati pamoja na Jofu alikuwa anamfuata nyuma nyuma tu. Safari ilikuwa kimya kimya tu kama alivyodhania Damiani ambaye huyu alikuwa ametangulia mbele. Hakujua kabisa kwamba huku jamaa yake Jofu alikuwa anamkonyeza Shifati kuthibitisha maneno yake kwamba lazima Damiani angebeba lile begi ambalo ukubwa wake ni kama lilikuwa limemzidi ukubwa hata Damiani mwenyewe. Shifati aliisha kucheka tu pasipo kusema lolote mpaka walipofika njia panda ya kuelekea kwenye mabweni ya wavulana na ile ya kuelekea jikoni ambayo hii ingegawika mbele na kuipata ya kuelekea kwenye mabweni ya wasichana. Sasa Damiani, mimi natangulia bwenini eh? Alizungumza pale Jofu na huku alikuwa anashika njia ya kuelekea bwenini kwao. Basi poa, mimi nafikisha pale tu alafu nakuja. Alizungumza pale Damiani na huku alikuwa anaendelea tu kutembea kusonga mbele. Sasa wawili hawa walikuwa wamebakia wawili tu. Hata ukimya wao haukudumu sana. Shifati ndiye aliyevunja ukimya ule. Damiani, kwani baadaye si utakuja darasani? Aliuliza pale Shifati ambaye huyu alikuwa nyuma ya Damiani. Ukweli swali hilo lilimshangaza kweli kweli Damiani, maana alikuwa na uhakika kabisa kwamba Shifati alikuwa anafahamu kwamba kipindi kile cha ufunguzi wa shule wanafunzi wachache sana huwa wanaenda darasani kwa vipindi vya usiku. Badala yake wengi huishia kujibanza kwenye giza wakizungumza hili na lile na kufanya michezo ya kimahaba kama sio kunyanduana kabisa. Na ukichukulia mbali kipindi kama hiki usimamizi unakuwa ni mdogo kwa sababu walimu wengi wanakuwa hawajarudi bado kutokea likizo. Darasani siku hizi mbona hakuna ishu kabisa?
Watu wanakuja wachache sana, alafu ni story tu madarasani, hakuna anayejisomea, alizungumza vile Damiani, na huku alikuwa anaendelea kutembea tu. Mimi nimekuuliza tu kama utaenda, sijakuuliza kama wanafanya nini, alizungumza vile Shifat kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa urafiki, huku ililisha ule mshangao wa kwanza mara baada ya Shifat kumuuliza swali Damiani. Lakini Damiani sasa alianza kuhisi jambo, kama sio alikuwa anataka atume kwa mtu, basi kuna mashtaka alikuwa anaenda kusomewa. Akaona kwamba akikataa pia itakuwa ni shida kwake. Pengine sasa mashtaka yake akahamia kwa Danieli ambaye huyu ni kaka mkuu wa shule. Ndio nitaenda, alijibu vile kinyonge tu kijana wetu Damiani, na wakati ule ulikuwa ameshafika kwenye eneo la mabweni ya wasichana. Haya sawa basi, ukifika tu nifuate darasa la form 4, alizungumza vile Shifati ambaye huyu alikuwa amesimama karibu na Damiani ambaye huyu alikuwa amesimama tu na kushusha lile begi chini. Sawa, nitakuja, alijibu vile Damiani kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa unyonge, na huko moyoni mwake alikuwa anamlaumu kweli kweli Jofu kwa kumweleza Shifati kwamba alikuwa anampenda, maana bila yeye mashtaka haya yote leo yasingemkuta kabisa. Pole sana jamani, umechoka eh? Maana ile begi ni zito sana, alizungumza vile Shifati, na huku alikuwa anaonyesha upendo mkubwa kweli kweli na kumjali Damiani. Hakika hata Damiani mwenyewe alijihisi aibu na kwa jinsi Shifati alivyokuwa anaonyesha kumjali, halafu Jofu eti anaenda kumaliza kwamba anamtongoza. Yaani kiukweli Damiani alikuwa anajisikia vibaya mno kiasi cha kutaka kuomba msamaha pale pale. Hapana, wala sio mzito, alizungumza vile Damiani, na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Kweli Damiani, huu mzigo ni mzito. Sio mzito huu kweli? Na kumbe una nguvu eh? Alizungumza vile Shifati, na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Msichana huyo mrembo zaidi aligeuka na kisha kuanza kutembea kuelekea upande wa jikoni. Lakini kabla hajafika mbali akamsikia Shifati alikuwa anamuita. Damiani? Hapo sasa Damiani alisimama na kisha kumtazama Shifati ambaye huyu alikuwa anamtazama tu kwa macho yake pekee aliyojaa tabasamu pamoja na aibu. Usimwambie mtu kama nimekuita baadaye, sawa? Alizungumza vile Shifati na kisha aligeuka na kuanza kujikongoja kuelekea bwenini, na huku alikuwa anakokota begi lake kubwa lililokuwa na uzito mkubwa bila kusubiria jibu la Damiani ambaye huyu alijibu sawa, ambaye sasa aliganda akiwa anamtazama tu Shifati ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuburuza begi lake na kumwacha Damiani atazame kile ambacho alikuwa amejaliwa msichana huyu mrembo ambaye huyu alipewa sura nzuri, kimo kizuri, hata umbo na mwili wake ilikuwa ni mzuri kama mke wa Felix Mwenda tu. Hakika Shifati alikuwa ni mzuri, na tena uzuri uliochanganyikana na upekee wake. Naposema hivyo namaanisha kwamba muonekano wa kipekee ambao Shifati alikuwa nao pale shuleni, ukiachilia uzuri wa asili ambao alikuwa nao, lakini pia alikuwa ni mpole, hakuwa ni mwongeaji sana. Huwezi kumwona akiwa na zuru la hovyo, huwezi kumwona akiwa anakula vitu hovyo kama walivyo wanafunzi wengine. Uvaaji wake na nguo zake ndefu zenye kuhifadhi mwili wake mzuri wenye kuvutia na kutamanisha pia, ikimfanya hata Damiani aendelee kumtazama Shifati na kujikuta akiwa anajaribu kuvuta gauni lake refu na kumwacha mtupu. Yani kimawazo mawazo tu alikuwa anajaribu kutengeneza picha jinsi chupi kubwa na pana ilivyokaa vyema kwenye kiuno chake na kufunika makalio manene ya mwanafunzi huyu ya kidato cha 4. Lakini ukweli ni kwamba Damiani alikuwa amekosa kabisa picha halisi ya umbile la ndani la Shifati, maana kiukweli hajawahi kabisa kukutana na umbo zuri kama hili, na wala hajawahi kabisa kuliona kwa mbali hapo kabla huko kijijini kwao Mpitimbi kwa katibu kata aliyekatwa masikio. Sasa basi, wakati Damiani anaendelea tu kukodoa macho yake, mara ghafla akamwona Shifati alikuwa anasimama na kugeuka kule ambako alikuwa yeye, na macho yao yalikutana pale pale. Ni kitendo ambacho Damiani hakuwa ametarajia kabisa. Alijikuta akiwa na ganda akiwa anamtazama tu Shifati ambaye huyu alikuwa anamtazama, na huku alikuwa anatabasamu kwa aibu, na huku alikuwa anamwonyesha kidole kwa kitendo cha kumtazama sana. Ni wazi kabisa Shifati alikuwa amekitarajia. Alimuona Damiani alikuwa anamtazama. Nadhani msikilizaji unajua inavyokuwa pale mwanamke anapopishana na mwanaume, na huku alikuwa anajua fika lazima mwanaume atageuka kumtazama kutokana na kile ambacho amejaliwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Shifati pia, ambaye huyo alifanikiwa kumnasa Damiani akiwa anamtazama kama vile ambavyo yeye alikuwa anatarajia. Tukio hili likamfanya Damiani sasa ajihisi aibu kubwa kweli kweli, aibu ambayo Damiani alishindwa kabisa kuikabili. Alijikuta akiwa anatazama chini kwa aibu na kugeuka kule ambako alikuwa anaelekea, na kisha alianza kutembea kwa haraka haraka kufuata upande wa jiko la shule ambako huko angekutana sasa na njia ya kuelekea bwenini kwao, huku kichwani mwake alikuwa anapanga kutomweleza mtu yoyote kwa kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Lakini alijua kabisa kwamba lazima angesomewa mashtaka mapya kabisa ambayo haya Yangesoma na Danieli, maana alihisi kabisa kwamba Shifat hakupenda vile ambavyo alikuwa anamtazama. Ukweli licha ya Damian kukutana na Jofu na kuzungumza mengi wakipeana hadithi za Dar es Salaam ambazo hizi kama wanafunzi wengine wanaoishi mikoani, Damian alikuwa anapenda kweli kweli kuzisikiliza story kama hizi, na alikuwa anavuta picha ya jiji la Dar es Salaam ambavyo lilikuwa, ambalo hadithi zake ni za kupendeza kweli kweli lenyewe lilivyo. Lakini sasa Damian hakumaliza kabisa Jofu juu ya wito aliokuwa amepewa na Shifat, na wala hakumaliza kabisa kwa kile ambacho kilikuwa kimemtokea kwa kumshangaa msichana huyu mrembo mwenye umri mkubwa kuliko yeye. Hata mida ya saa 1:30 alipofika madarasani pia jioni, Damian aliingia darasani kwao na Jofu alienda darasani kwao pia, ambako huko alitulia kwa muda mrefu akiwa anajisomea mwenyewe na wanafunzi wenzake wachache, na kwa baadhi yao walikuwa wanaingia na kutoka na wengine walikuwa wanazungumza na kupiga kelele darasani. Mara kwa mara viongozi walikuwa wanaingia na kuwaonya juu ya kelele hizo, na sio tu kwa darasa hili la kina Damiani, lakini ilikuwa ni kwa madarasa yote kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne pia. Muda wote Damiani alikuwa kimya tu akiwaza jinsi ya kwenda kuitikia wito wa Shifat, ambaye huyu alikuwa na uhakika kwamba muda ule angekuwa darasani kwao, yani kule form 4, lakini hofu ilimtawala sana, maana hakujua kabisa kile ambacho alikuwa anaitiwa kilikuwa ni kitu gani, ambacho kwa kiasi kikubwa alijua kabisa ni kwenda kusomewa mashtaka yake, na alijipatia dhamira ya kwenda, maana alikuwa na hofu kwamba kama asipoenda lazima angeenda kushtakiwa kwa Daniel, yani kaka mkuu wa shule ile. Kwa kweli jua hilo sasa Damiani kuna wakati watu wakiwa wanaendelea kujisomea akajiba na kisha kwenda mpaka karibu na darasa la form 4 ambako licha kukuta wanafunzi wachache waliokuwa wanapiga soga, lakini Jofu hakuwepo mle ndani. Lakini kwa kupitia dirishani aliweza kumwona Shifat alikuwa busy tu na kitabu chake. Ukweli roho ilisita kabisa kuingia mle darasani, maana hakuwa tayari kukabili mashtaka yake mwenyewe bwana Damiani. Kwa hivyo akarudi darasani ambako alikaa mpaka mida saa 3 kamili za usiku, na kulikuwa na waza kile ambacho kitafuatiwa kama asipoenda kujisalimisha kwa Shifat. Na wakati anaendelea tu kuanza na kuanzwa hilo, mara kama na Shifat alikuwa anaingia darasani kwao, na moja kwa moja sasa alienda kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa yeye Damiani. Nadhani alimuona kupitia dirishani kule kule akiwa nje. Damiani alitoa macho kwa mshangao kweli kweli na uoga. Alikuwa anamtazama Shifat ambaye kiukweli alikuwa amependeza kweli kweli usiku wa leo, ambaye alienda moja kwa moja na kukaa kwenye kiti cha pembeni cha Damiani, ambaye huyu aliamua kuzuga kama alikuwa anatazama kitabu chake mezani anajisomea hivi, na kupua zake zilikuwa zinaweza kunusa harufu nzuri ya mafuta ambayo haya alikuwa amejipaka msichana huyu mrembo. Mbona sasa hujaja kama nilivyokuambia? Aliuliza vile Shifat kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anashika kitabu cha Damian na kukivutia kwake. Lengo ilikuwa ni kwamba Damian amsikilize yeye na sio kumakinika na kitabu kama ambavyo Damian alikuwa anafanya. Nilikuwa nimekuja lakini nikaona ulikuwa unajisomea, alijibu vile Damian kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa uoga kweli kweli. Wakati ule sasa darasani kila mtu alikuwa busy tu na maongezi, iwe ni kwa marafiki ama kwa mtu na mpenzi wake. Unasema ukweli kabisa Damian, wewe ulikuja darasani kwetu wewe? Aliuliza vile Shifat akionyesha kutilia mashaka kile ambacho alikuwa amezungumza Damiani, lakini Shifat hakuwa anaonyesha kuchukia wala kukasirika. Ndio, ni kweli kabisa nilikuja, nilikuwa umekaa kwenye dawati la nyuma kabisa unasoma, alijibu vile Damiani. Safari alikuwa anaonekana kuanza kujiamini. Nadhani ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba Shifat alikuwa hana dalili ya hasira kabisa. Sawa. Sasa naomba nisikilize vizuri Damiani, sawa? Mimi natangulia kule njia ya jikoni kule, alafu na wewe kaa kidogo alafu uje, sawa? Alizungumza vile Shifat kwa sauti ya chini, na kisha bila ufafanuzi wowote aliinuka na kuelekea nje. Alimwacha Damiani alikuwa anamsindikiza tu kwa macho, na ukubumbuanzi lilikuwa limemshika, maana hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa anaambiwa kwamba aelekee kule jikoni ambako alikuwa ameelekezwa na Shifat, ambako sasa mida kama hii huwa kuna kuwa na giza nene kweli kweli huko. Lakini sasa Damiani hakuwa na haja ya kujiuliza mara mbili mbili, zaidi ya kutekeleza wito tu ambao alikuwa ameitwa. Kwa alitulia kwa dakika kama 10 hivi, na kisha aliinuka na kitabu chake mkononi, alitoka nje na kuelekea kule ambako alikuwa ameambiwa na Shifati. Japo kichwani mwake bado alikuwa anajiuliza maswali, kile ambacho alikuwa anaitiwa huko jikoni kilikuwa ni kitu gani, lakini bado hakuweza kabisa kujipatia jibu la kwamba alikuwa anaitiwa kitumbua na mwanamke huyo mrembo ambaye alikuwa anatamaniwa na kila mwanafunzi pale shuleni. Kikawaida njia hii ya kuelekea upande wa jikoni huwa inakuwa na wanafunzi wengi katika mida hii ya usiku, sababu katikati kuna bwalo la chakula ambalo hili hulindwa na mlinzi aliyeajiriwa na shule, na kule jikoni pia nyuma kuna msitu ambao huu huogopwa na wanafunzi wote.
kwa sababu umeungana na msitu wa hifadhi ya mbuga za Seru. Kwa hivyo palikuwa kimya kweli kweli katika njia hii. Damian sasa alikuwa anatembea kwa haraka haraka akijua kabisa kwamba tayari Shifat atakuwa ameshafika mbali na pengine jikoni kabisa ameshafika, maana hapakuwa na umbali mrefu sana, ni kama mita 200 hivi. Lakini wakati akiwa anakatiza pale kwenye bwalo la chakula na alikuwa anajiandaa kuulizwa maswali na mlinzi, akastuka kuona kwamba kuna mtu alikuwa anatokea pembeni ya ukuta. Ilibaki kidogo tu Damian akimbie. Umechelewa sana, mbona kuja? Ilikuwa ni sauti ya kunong'ona ya Shifat akiwa anamuelekezea Damian. Samahani, lakini si ulisema kwamba nikae kidogo ndio nije? Alijitetea vile Damian, na huko alikuwa anamtazama Shifat ambaye huyu alikuwa ameshamsogelea tayari. Sio kidogo kama hivi bwana. Yaani mimi nimekusubiria mpaka naogopa sasa. Tangulia basi twende kule jikoni kule. Alizungumza vile Shifat, na huko alikuwa anamshika mkono Damian ambaye huyu kiukweli alikuwa anahisi mwili mzima ulikuwa unasisimka mara baada ya kushikwa vile mkono na Shifat. Sasa mlinzi akituona huko tutasemaje? Aliuliza vile Damian, na huko alikuwa anatembea kwa tahadhari kuelekea upande wa jikoni ambako huko upande wake wa kaskazini mashariki limekaribiana na bweni la wasichana. Leo mlinzi hayupo, nimeambiwa kwamba nauguliwa na mke wake. Alizungumza vile Shifat, na huko alikuwa anatembea nyuma ya Damian, na huko bado alikuwa amemshika mkono wake uliokuwa na joto ridi la kuamsha hisia kabisa. Haikumshangaza sana Damian kwa nini Shifat anajua kwamba mlinzi asingekuja, maana msichana huyu alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa shule kwa upande wa wanafunzi. Kwa hivyo bila shaka taarifa kama hizi ilikuwa ni muhimu yeye kama kiongozi kuzijua. Safari ilikuwa ni kimya kimya tu. Damian alikuwa anajaribu sana kubashiri kile ambacho anaitiwa kule jikoni, na kuna kipindi alikuwa anataka kuhisi kwamba alikuwa anaitiwa kitumbua, lakini sasa aliona kama hii ni kweli, basi inabidi amke haraka kweli kweli kabla hajachafua shuka zake kwa kumwaga watoto, maana lazima hiyo ingekuwa ni ndoto tu na sio kweli. Lakini bado swali likawa, je, alikuwa anaitiwa kitu gani huku na kulikuwa na giza tu, hakuna taa? Jibu la swali hilo sasa akalipata mara baada ya kufika kule jikoni. Waliingia moja kwa moja ndani ya jiko na kisha kusimama kwenye sehemu iliyokuwa na giza hafifu ambalo hili lilikuwa limefifishwa na mwanga wa moto wa jiko kubwa na lenye kuni ambazo hizi zilikuwa zinaendelea kuteketea tu na kubakia makaa makubwa makubwa yaliyokuwa yananurulisha eneo hilo la ndani ya jiko. Hivi ni kweli kabisa kwamba Damian unanipenda? Aliuliza vile Shifat kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anaweka kitabu chake kwenye sehemu fulani ambayo hii ilikuwa imetengenezwa kwa sementi na kuwa kama kiti ama benchi kubwa hivi, na huku alikuwa anamtazama Damian ambaye huyu kwa kusikia swali kama hilo moyo wake ukamshtuka pale pale na kujihisi alikuwa anatetemeka ndani kwa ndani. Alitazama chini kwa aibu na huku alikuwa anaitikia kwa kichwa kukubali kwamba ni kweli alikuwa anampenda. Hapo sasa ni kama Shifat ya kuamini kile ambacho alikuwa amekisikia, alishuka kidogo, yani kile kicheko cha mguno hivi. Damian, hivi ni kweli kabisa unanipenda mimi kabisa? Haujioni kama wewe ni mdogo sana kwangu? Aliuliza vile tena Shifat kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anamtazama tu Damian ambaye huyu alikuwa anatazama chini na kuitikia kwa kichwa, na huku alikuwa anashindwa kuyakabiri macho ya Shifat. Damian, mimi nataka unijibu kwa sauti na sio kutingisha kichwa tu bwana, alizungumza vile Shifat kwa sauti ya kujilalamisha hivi. Ukweli mpaka hapo Damian hakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinamtokea, japo alikuwa anapenda sana kuona mwisho wa kile ambacho kinamtokea ni kitu gani. Ndio, ni kweli nakupenda, alijibu vile Damian kwa sauti ya chini na ya taratibu. Hapo Shifat sasa alitabasamu kidogo. Kwa hivyo sasa Damian, nikikupatia utaweza kunifanya? Aliuliza pale Shifat, na huku alikuwa anainua mkono wake na kuulaza kwenye bega la Damian ambaye huyu swali hilo likamshtua zaidi na kumsisimua zaidi kwamba akipewa ataweza kufanya. Hapo sasa Damian akajikuta akiwa anaitikia na kichwa na kukubali kwamba ataweza mzigo. Ni kweli kabisa utaweza, hutaogopa? Aliuliza pale tena Shifat kwa sauti tulivu. Ndio, siogopi, alijibu vile Damian ambaye sasa aliona kwamba anaweza kukubaliwa kula kitumbua. Lakini siwezi kuambia watu eti? Aliuliza pale Shifat, na alikuwa anapandisha mkono wa pili kwenye bega la Damian na kumvutia kwake, kwa maana kwamba alikuwa anamkumbatia hivi. Ndio, sitamwambia mtu, Damian alijibu vile, na huko sauti yake ilionyesha kabisa jinsi alivyokuwa amesisimuliwa kwa lile kumbatio. Na huko sasa alikuwa analaza kichwa chake kwenye kifua cha Shifat ambacho kilikuwa na maziwa mazuri yaliyokuwa na mduara yaliyotuna vyema kabisa. Kumbatio hili lilidumu kwa sekunde kadhaa tu, na kwa Shifat alikuwa anazungusha mikono yake mgongoni kwa Damian ambaye huyu kama kuna mtu angewafumania pale kwa muda huu ungesema kwamba alikuwa ni mtu na dada yake mkubwa. Alipapasa papasa tu mgongo wa kijana wetu ambaye huyu alianza kuhema juu juu, Na huku dudu yake alikuwa anaanza kujitutumua ndani ya suruali ya kijana huyu kabla Shifat naye hajaanza kujihisi kitu kikuwa kinagusa kwenye usawa wa paja lake. Ni wazi kabisa hili lilikuwa ni dudu la Damian. Unajisikiaje hivi nilivyokukumbatia? Aliuliza pale Shifat, na huku alikuwa anamwachia Damian kutoka kifuani mwake. Alikuwa anampapasa tu shavuni kwa kiganja chake ambacho hiki kilikuwa na joto tamu kweli kweli. Najisikia vizuri sana, alijibu vile Damian. Hapo sasa kilipita kimya kifupi kama vile Shifat alikuwa anawaza kitu fulani hivi, na kisha ghafla sasa akashusha mkono wake kwenye usawa wa dudu wa Damian. Alilaza kiganja chake cha mkono kwenye dudu hilo. Hivyo umekata govi? Aliuliza vile Shifat, na huku alikuwa anatembeza mkono wake juu ya dudu ambalo hili lilikuwa ndani ya suruali ya Damian kama vile alikuwa anapima hivi. Damian sasa alitikia kwa kichwa kwamba alikuwa ametahiriwa ndio. Ghafla sasa Shifat alimtazama Damian usoni. We, ni yenyewe ama kuna kitu umeweka huku? Aliuliza pale Shifat kwa sauti ya mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anarudia tena kuipapasa dudu ya Damian ambayo hii kama isingekuwa imebanwa na suruali basi Shifat angeona jinsi ilivyokuwa nene kiasi na ndefu. Ni yenyewe ndio, aliitikia vile Damian, na huku alikuwa anashindwa kabisa kuinua uso wake kumtazama Shifat. We, ni kweli? Hebu naomba itoe kwanza basi nione. Ukweli kauli ile ya Shifat iliyojaa shauku iliambatana na kitendo, maana tayari alikuwa ameshaanza kumfungua vishikizo kijana wetu. Sekunde chache baadaye tayari Shifat alikuwa ameshamaliza kufungua vishikizo vya suruali ya Damian. Aliingiza mkono wake kwenye bukta ndogo nyeusi ya kijana huyo na kisha alikamatia dudu yake ambayo ilijaa kwenye kiganja chake cha mkono. Aliitoa nje ya bukta ile ikiwa imesimama kweli kweli. Shifat alijikuta akiwa anaziba mdomo wake kwa mkono wa kushoto na huku macho yake yalikuwa ametoa kwa mshangao kweli kweli. We Damian, umeifanyaje? Mbona ni kubwa hivi jamani? Aliuliza vile Shifat kwa mshangao, na huku alikuwa anajaribu kuichezea chezea ile dudu ya Damian ambayo hii ilikuwa inazidi kututumka kwa uchokozi ule wa Shifat. Damian hakuweza kujibu swali hilo, zaidi alitazama tu pembeni na kujitabasamulia mwenyewe. Basi ngoja kwanza tufanye haraka haraka kabla kengele haijagongwa, alizungumza vile Shifat, na huku alikuwa anapandisha gauni lake mpaka maeneo ya kiunoni, na huku Damian alikuwa anashuhudia mapaja ya Shifat yakiwa wazi kabisa. Lakini naomba usimwambie mtu, sawa Damian? Alizungumza vile Shifat, na huku alikuwa anaikamata chupi yake na kuishusha mpaka chini kabisa, ikatoka mpaka chini kabisa, alafu aliweka pembeni kwenye kitabu chake. Sawa, alijibu vile Damian, na huku alikuwa anamtazama tu Shifat. Haya basi njoo ulale hapa, alizungumza vile Shifat akimwonyesha Damian sehemu ambayo ilikuwa imejengwa kama benchi ama kibaraza fulani hivi ambacho hiki wapishi wanatumia kama sehemu ya kupumzikia hivi. Damian alienda kulala chali na huku alikuwa haamini kabisa kile ambacho kinaenda kutokea. Hapo alimuona Shifat alikuwa anakuja juu yake na kujitenga usawa wa dudu yake ambayo hii ilikuwa imesimama barabara. Alikuwa amekaa kama vile alikuwa anataka kujisaidia, na kisha alikamata dudu na kuilengesha usawa wa kitumbua chake, halafu alifanya kama alikuwa anaikalia hivi. Kilichogunduliwa na Damian ni kwamba kitumbua cha Shifat kilikuwa kimelewa vibaya mno kwa muda ule kwa matamanio, maana licha dudu kuingia kwa kusugua sugua kuta za kitumbua kile kilichokuwa kimebana kiasi, lakini pia dudu ilikuwa imeteleza vizuri kweli kweli kwa msaada wa mlinda. Hivi ni kweli kuna haja ya kuelezea kile ambacho kilitokea pale? Nadhani kila mmoja wetu anafahamu ni kitu gani ambacho kiliendelea. Zaidi tu ni kudokeza machache yaliyoendelea pale, maana licha ya kutumia mtindo huo mmoja wa kujipimia, lakini pia waliburudika kweli kweli wawili hawa. Shifat alizidi kupata utamu ambao alitamka wazi kabisa kwamba hajawahi kabisa kuupata hapo mwanzo kwa mpenzi wake wa zamani Suleiman. Tamu Damian, nasikia utamu Damian, dudu yako tamu. Ah, Damian, kumbe unaweza kufanya. Nitakuwa na kupatia unifanye. Lakini usimwambie mtu basi, nitakuwa nakupatia kila siku. Kwa nini hukuniambia mapema kama unanipenda? Hayo yalikuwa ni baadhi ya maneno ya Shifat ambayo alikuwa anazungumza kuambatanisha na migogoro ya mapenzi na baadhi ya viapo pamoja na makatazo pia, vyote alikuwa anazungumza. Damian, naomba usimfanye mtu mwingine basi. Ukisikia hamu wewe unaniambia tu, mimi sitokujema kabisa wala sitokuacha. Mwenzio nasikia utamu kunoga. Alizidi kuzungumza vile Shifat, na huku alikuwa anazungusha kiuno chake kama jiwe la kusagia kunde, na huku alikuwa anasikilizia kichwa cha dudu ya kijana huyu iliyojaa ndani ya kitumbua chake kilivyokuwa kinagusa kipele cha ndani, na huku shina la dudu ikiwa inagusa kikunde.
na kuzidi kumpagawisha kiasi cha kutotamani kabisa mchezo ufike mwisho. Alikuwa anapenda kuendelea tu kuzungusha kiuno chake juu ya dudu ya Damiani. Mchezo huu mtamu ulidumu kwa muda wa dakika 20, na kuna wakati Shifat aliona utamu ulikuwa unazidi maradufu, na alikuwa anashindwa kabisa kuzuia mikono yake kwa utamu ambao alikuwa anaupata bwana Damiani, na mwisho wa siku alijikuta akiwa anashusha mzigo uliomwelemea kwa miaka kadhaa, lakini haikufanya aache mchezo ule, kwa maana kwamba waliendelea kupeana utamu vile vile, na hata kengele ya mwisho wa vipindi iliwakuta walikuwa wanaendelea tu kunyanduana, na walipomaliza kwa kumwaga wazungu wote walikuwa wametosheka na kile ambacho walikuwa wamekifanya. Damiani, mimi nakupenda sana, nakuomba sana usifanye hivyo na mwanamke mwingine yeyote ule, alizungumza vile Shifat, na huku alikuwa anamkisi Damiani kwenye paji la uso, na sasa aliitikia kwa kichwa na huku akiwa bado kama vile hajaamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Damiani wakati anajiandaa kuvaa nguo yake, mara kama na Shifat alikuwa anachukua chupi yake na kisha kuikamata dudu yake. Gani Damiani, una dudu kubwa alafu ni tamu kweli, alizungumza vile Shifat, na huku alikuwa anafuta kwa kutumia chupi yake kabla hajavaa nguo zao vizuri, na kisha waliagana na kusisitizana iwe siri yao tu wawili. Waliondoka zao, na huku Shifat alikuwa amebeba chupi yake mkononi, aliishika vizuri kiasi cha kutoonekana kabisa kwa mtu yoyote. Mara baada ya shughuli hiyo sasa, huo ndio ulikuwa ni mwanzo kabisa wa penzi hili jipya. Usiku kucha wote wawili, kila mmoja akiwa kitandani kwake bwenini, alikuwa anawaza juu ya utamu ambao alikuwa ameupata usiku ule kutoka kwa mwenzake. Hata siku ya pili wakiwa eneo la madarasani, kila mmoja alikuwa anatamani kumwona mwenzake japo mara moja tu, ili kusudi kulinganisha na kile ambacho alikuwa amekifanya jana usiku. Ni kweli kabisa walionana, lakini kwa mbali tu, walisha kutabasamuliana na kuoneana aibu tu. Hata mida ya saa 4 Damiani akiwa pale jikoni anachukua uji wake pamoja na wa Danieli. Mara kama na Suzana alikuwa anafuata na kisha kumpatia kijifuko hivi. Amekupatia Shifat, anasema kwamba ulimbebea begi jana, kwa hivyo anasema asante, alizungumza vile Suzana ambaye huyu alikuwa ni rafiki mkubwa kweli kweli wa Shifat. Ukweli Damiani alionyesha furaha ya wazi kabisa usoni mwake, maana alijua kabisa kwamba alikuwa amepewa kile kimfuko kwa sababu gani. Sawa basi, mwambie asante sana, alizungumza pale Damiani ambaye huyu mara baada ya kuchukua uji tu alielekea bwenini. Alipofika nje aliweka chini lile bakuli kubwa la uji na kisha kufunua kile kijifuko. Hapo ndipo sasa Damiani akajikuta akiwa na tabasamu peke yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona ndani ya ule mfuko, maana aliona kulikuwa na vipande vya keki na maandazi fulani madogo madogo, huwa ni matamu kweli kweli. Vitu vyote hivyo ukiashiria mbali kuviona kwa macho, lakini pia Damiani hajawahi kabisa kuviweka mdomoni hata siku moja, hata kuonja ladha yake. Na ukiachilia mbali vitu hivyo pia, lakini pia kulikuwa na kipande cha karatasi ambacho hiki kilikuwa kimefungwa vizuri kabisa. Damiani alitoa kile kipande cha karatasi kwa shauku kubwa kweli kweli na kuanza kusoma. Mpenzi, vyovyote ni vya kwako. Nataka ule uweze kurudisha nguvu zako ulizopoteza jana usiku. Kumbuka kwamba kila kitu ni siri yetu mimi na wewe tu, na ukitunza utafaidi sana zaidi. Unajua hata mimi ambaye nasimulia sijui, maana hata Damian mwenyewe ukimuuliza ni kwa nini muda ule alihisi kichwa chake kinazidi kuongezeka ukubwa na huku msisimko ulikuwa unatawala mwili wake, hawezi kukuambia ni kwa nini. Zaidi atakujibu tu juu juu kwamba ni tabasamu la furaha ambalo alikuwa ameliachia, kiasi cha kwamba mwanafunzi mwenzake wa kidato cha kwanza akamuuliza pale pale, Damian, vipi umepata barua kutoka kwa demu wako nini? Alimgutusha vile Damian ambaye huyu alikuwa anataka kusoma tena ule ujumbe mara ya pili. Hapana bwana, alizungumza vile Damian na huku alikuwa anakunja ile karatasi kwa haraka na kisha kuliweka mfukoni, na kisha alichukua bakuli lake la uji na kuelekea bwenini. Vile vitafuno sasa vilimshangaza kweli kweli Daniel ambaye huyu alikuwa na ufahamu vizuri kabisa uwezo wa kipesa wa bwana mdogo Damian, kwamba hakuwa na uwezo wa kununua vitafuno kama hivi. Dogo, vipi umetoa wapi hivi? Usiukala ada ya shule unajua? Aliuliza vile Daniel kwa mshangao kweli kweli na mashaka makubwa. Hapana braza, nimepewa tu huko nje, alizungumza vile Damian na ukweli alikuwa anazuia tabasamu lake. Umepewa na nani tena dogo? Maana du, mzigo sio mdogo huu, aliuliza vile Daniel na ukweli alikuwa na miminiana uje kwenye vikombe vyao na kuanza kula. Amenipatia dada Shifat jana, nilimsaidia kubeba begi lake wakati anashuka kwenye gari, alijibu vile Damian na ukweli alikuwa na tabasamu kidogo, huku Daniel alikuwa anacheka kabisa mwenyewe. Du, safari ndio umebadilisha mbinu kabisa dogo, lakini afadhali nawe sasa unaambulia keki, lakini usizanie kama atakukubalia yule.
Alizungumza vile Daniel, na huku alikuwa anaendelea kula bila kujua kwamba dogo alikuwa ameshakula mpaka kitumbua kabisa. Kudadeki. Afu dogo atakuwa wa Njombe huyo. Nabii tumuulize vizuri. Mida ya darasani iliwadia, wote wakarudi darasani, na huko Damian alikuwa anamuona Shifati ambaye alikuwa amesimama nje ya darasa lao la kidato cha 4. Alikuwa anatazama njia ya kutokea bweni la wavulana. Hata macho yao yalipokutana pia Shifati aliacha tabasamu pana lililokuwa na kubeba aibu fulani hivi. Na kisha mara baada ya hapo sasa aliingia darasani, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa anasubiria kumuona kijana huyu mdogo tu alafu ndio aendelee na mambo yake. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Wanafunzi walikuwa wanajisomea tu peke yao, maana idadi kubwa ya walimu walikuwa bado hawajarudi kutokea likizo. Ni kawaida tu kwa shule kama hii, kwa hivyo wanafunzi hukaa madarasani wakipiga soga za hapa na pale, na wale wenye uelewa huwa wanajisomea wenyewe. Na kama unavyojua kwamba kuna wanafunzi wa aina tatu. Wapo wale ambao hupenda kujifunza, ni wale ambao sasa hata kama mwalimu hayupo darasani wao utakuta bado wanajisomea wenyewe tu, na kama hajaelewa jambo basi humtafuta mwalimu wao na kisha kumuuliza. Na pia kuna wale ambao wao wanaweza kusoma na ni waelewa kweli kweli, lakini husoma pale tu wanaposimamiwa tu. Yani kama kuna mwalimu ndio wanasoma, na ikitokea kuna kitu hajaelewa hajisumbui kabisa kutafuta mwalimu ama kutumia muda wake kujisomea ili aelewe. Hili ndilo kundi la wanafunzi wengi wa shule hii, akiwemo Damian mwenyewe ambaye huyo muda wote alikuwa anasoma kile kijikaratasi ambacho alikuwa ameletewa na Shifati. Na kama nataka kulifahamu kundi la mwisho ni wale wanafunzi ambao hawapendi kabisa kujisomea, hawapendi kabisa wala kusoma wenyewe. Yani yeye hata mwalimu akiingia darasani anaona kero, anachokielewa ndio hicho hicho tu, kama kilimpita basi ajisumbui kabisa atakuulizia. Mida ya chakula cha mchana sasa mambo yalikuwa vile vile tu. Ukiachilia mbali ugali wa dona na maharage ya shule, Damiani aliletewa mboga nzuri ya samaki iliyokuwa imeungwa na kuwekwa dikodiko la maana, ambavyo hivi sasa alikuwa ameletewa na mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye huyu anaitwa Hadija. Hadija ni yule ambaye analala chumba kimoja na Shifat kule bwenini. Dada Shifat amesema kwamba nikupatie, unajua kukupeleka, alizungumza vile huyu Hadija. Lakini sasa hata wewe unaisikiliza unajua kabisa huu mzigo unaenda wapi. Kwa hivyo akaenda nayo kwa kaka yake, yani kaka mkuu ambaye huyu alikuwa anazidi tu kushangaa mambo zaidi ya vile ambavyo alikuwa ameshangaa asubuhi mara baada ya dogo kuja na maandazi. Dogo vipi, mbona sasa sielewelewi? Ama alienda kwa mzee Mabudi nini? Alitania vile Danieli, lakini hakukuwa na jibu la maana kabisa. Hapana kaka, nilimsaidia kubeba begi lake tu jana, ndio ananipatia kama hivi. Lilikuwa ni jibu ambalo lilikuwa lazima litoke hivyo, kwa maana kwamba alikuwa anatunza siri kama ambavyo alikuwa amekubaliana. Jioni ya siku hiyo, yani kwenye masomo ya jioni leo, wanafunzi walikuwa ni wengi kidogo, lakini bado wanafunzi walikuwa wakizungumza na kupiga story. Walikuwa wanazungumza bila mpangilio tu kama ilivyokuwa jana, lakini leo ilikuwa ni tofauti kidogo kwa upande wa Damiani. Lakini wakati akiwa darasani anawaza hili na lile juu ya mpenzi wake na kutegemea kama atamfuata kama alivyofanya jana. Mara akaingia Jofu ambaye ni mtu wa kwanza ambaye hakuwa anatakiwa kabisa kujua hata kidogo siri yake pamoja na Shifati. Ukweli Damiani hakupenda kabisa ujio wa rafiki yake Jofu ambaye huyu alikuja na kisha kukaa tu pembeni yake. Niambie Damiani, vipi naona leo hatukuonana kabisa eh? Alizungumza vile Jofu na huku alikuwa anajaribu kufunua kitabu ambacho alikuwa anajisomea Damiani. Leo form 1 wote tulikuwa tumepewa kazi kule bwaroni kule kuchimba shimo la takataka, alijibu vile Damiani akiwa anajaribu kujichangamsha mwenyewe. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ni Kweli Inauma. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Kumbuka kwamba tumerudi nyuma kuangalia maisha ya Damiani miaka 6 iliyopita. Lakini kwa sasa tunaona kabisa kwamba Damiani anasumbuliwa sana na mke wake Latifa ambaye huyu hamjali na hata unyumba hampati kabisa. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu.